Agnes, welcome and karibu. Let me introduce the team for the Chamwino leaders. We are here with AGRA. AGRA has always been our partner, and this is Agnes. She's the president of AGRA. And Chamwino, where even the State House is. The State House is very close to where we are. This is a program, when the president decided to come up with a block farm approach, the first place we started was this farm. This is initially it was 300 acres under cooperative society. And we have I think there is a map in the design. But the government decided to revive the farm and put money on the irrigation system. You'll see the field and you'll see the technology we are using. We have already cleared 300 acres and allocated the block farm to the farmers already. Every farm own a land of up to 5 acres. And behind it, we are opening up now another 300 acres, and we are compensating another 400 acres, which will make the entire land 1,000 acre. And the additional 400 acres and 300 acres, it will include youth. In this farm, in this block farm, we will have old people like Mr. Mwaka, and we'll have youth in the group. And the good thing is that even the irrigation system, which is going on to be installed here, there is a graduate from different universities who are working here. And we, as a ministry, we decided that when they graduate, they will be given plots within the farm, so that also their expert can use and they can continue with their economic activities. The design is in front of this place, we will have a processing plant of 100,000 metric tons for the grape. The government has set aside this year 1 billion shilling for the facility. But when we install that facility, that facility will be run by the private sector. The government, the minister and the Katibu Mkuu of the Minister of Agriculture will not have anything to do with that. We'll allow it to the cooperative society and the private sector to run the facility. We want to transform the sales of the grapes from selling the fruits to sell to concentrate. And in front of this, we built the mechanization center. There will be a sheds outside there. There will be some small super shops, and there will be a selling point for the farmers to sell their grapes. We'll have the table grapes and the grape for the wine. So the intention of you visiting, as I said in our meeting, is to see this place, and we'll take you to Bihawana, where Bihawana will be the training center. It's a 60 acres infrastructure where we are building now, where this youth and the farmers, they will be trained there, the enterprise part of the agriculture, so that to make these projects to be sustainable. In the financing of this project is PPP. We have also the commercial bank, CRDB Bank is financing, is putting up almost 2 billion shilling to support the starting up of this facility. So we say that seeing is believing. Yeah, you have been hearing me saying block farm, block farm, block farm.
Yeah, that's true. Yeah.
So it's good you see that. We, as I said, we have a 93,000 acres whereby we are targeting 18,000 youth to be employed. 20,000 acres are in this region. 73 acres are in Mbeya region, a district called Chunya. The ministry and the government, the president's passion is to see youth being involved into agriculture. So that's the essence of our visit here. Karibu sana dada yangu. Karibu sana. You say hi to these people and then we continue with our activities.
Asante sana. Habari yenyu? Okay. My Swahili stops there.
Yeah, the Swahili stops there.
Yeah. Tunashukuru sana. What else do I say?
Kwa kufika hapa.
Aha. Tunashukuru sana kwa kufika hapa na kuongea na nyinyi yote. Eh? Okay. So listen, we are really happy to be part of this conversation. We wanted to see how the The government is progressing on some of the big programs it has put, milestones it has put in place for itself. And we also are here to learn. We want to learn from the ambition the government has and to see how we can work together to continue advancing the agenda of the government. As AGRA, our job is to support the government to advance its agenda towards feeding itself, feeding people, and being part of ensuring that Africa can feed itself. So thank you for what you're doing.
Asante. So I think we go. Sawa, labda niseme kwa ufupi, tulikuwa na ziara na rais wa AGRA. Na Tanzania imekuwa na mahusiano ya muda mrefu na AGRA katika sekta ya kilimo, na mission yake kubwa kuja Tanzania ilikuwa ni moja, AGRA kila baada ya miaka 5 ina develop strategy ya miaka 5, alafu ile strategy inakuwa localized kwenye nchi husika kutokana na mipango ya serikali iliyoko. Kwa hiyo kwa kuwa tumekuwa pamoja na AGRA katika kudesign mipango yetu ya kutoka Mheshimiwa Rais alipo launch Agenda 1030 ya kwamba 2030 tunatakiwa tufike growth rate ya 10%. Partners wengi wa maendeleo tumekuwa tukishirikiana nao katika kuhakikisha program zao zote zinakwenda kule ambako tunataka kwenda. Lakini la pili, kama nchi tuliongea na AGRA waweze kutusaidia kwamba tuna programs kubwa ambazo tunataka kuzifanya. Moja ni upande wa seed, ingine ni kutengeneza ajira kwa vijana kwenye kilimo na block farming, ingine ni kujenga miundombinu ya umwagiliaji, ni kutengeneza infrastructure za markets na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo duniani lazima uwe na player ambaye unashirikiana naye ambaye kwanza ana international recognition na international trust, ambapo taasisi zingine zinaweza kuwaletea funding kupitia program ambazo mnatengeneza. Kwa hiyo tuliongea katika kikao cha kiongoza makamu wa rais Kigali, tukiwaomba wenzetu AGRA waweze kushirikiana na sisi katika hiyo safari, na Mheshimiwa Rais alitupa maelekezo kuhakikisha kwamba tunaongea nao ili waweze kusaidia kumobilize funds kwa ajili ya program mbalimbali. Tumeongea na rais wa AGRA, tumekubaliana kwamba tutaanza safari ya pamoja ya matching funds, na sisi kama wizara tutatenga na wao wataweka fedha, and then tutaongea na development partners waweze kumatch kile ambacho AGRA watakifanya. Tumemleta katika kituo hiki. Kituo hiki ni kituo kinaitwa Bihawana, tunakirevive sasa hivi, kitakuwa kina jumla ya ekari 70 ambazo tutazijengea miundombinu ya umwagiliaji. Hapa ndiko ambako tutatrain vijana kwa ajili ya incubation. Tunapojenga miradi za block farm za vijana, lazima vijana wale waandaliwe kwenda kulima kibiashara. Kwa hiyo hapa watakuwa trained the enterprise part of agriculture, na tumemleta ili aje aone na kumwomba waweze kushirikiana na sisi katika hii safari. Lakini vile vile tumetembea naye kwenda kuangalia moja ya block farm ambayo tunaifanya, na tunafanya pamoja ushirikiano kwa ajili ya ku raise resources ili tuweze kukamilisha hii ndoto ya serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan kuweza kufikia malengo tulionayo kwamba Tanzania tuweze kujilisha, lakini tuweze kulisha wenzetu katika Afrika. Leo wametupa statistics watu wa AGRA kwamba kwa mwaka Afrika inatumia zaidi ya metric tons milioni 45 ya mchele, lakini uwezo wetu wa kuzalisha Afrika nzima ni metric tons milioni 20 na kitu. Sasa zipo potential areas ambazo Tanzania inaweza kufeed the other part of Africa, na sisi tuna promote, tunashirikiana nao kwenye project inaitwa Regional Balance Sheet ambayo we are committed to it, kwa sababu tunataka kufanya wenzetu waone nini tunaweza kuwapa ili kutohakikisha kuna Mwafrika yoyote anakufa njaa. Lakini wakati sisi tunazalisha, kwetu ni biashara. Swala la food security, bottom line is business, kwamba lazima liwaondoe watu kwenye umaskini, na hiyo ndio mwelekeo. Kwa hiyo tumeshirikiana nao, na mimi namshukuru sana Agnes kwa support ya kwake at a personal capacity, support ya taasisi ya AGRA katika hili, na naamini kwamba hii miaka 5 ya implementation ya new strategy ya AGRA, naamini kwamba tutakuwa tuna partnership nzuri ya kuweza kufikia malengo. Lakini la mwisho, Tanzania imebid kwa ajili ya kuhost AGRF. Kwa hiyo Hii naamini ni mission ya kuangalia angalia kama tunaweza au hatuwezi. Nimemhakikishia kwamba we are ready na bado tuta go through the process kwa sababu lazima tufahamu kwamba tuna compete na wengine. Kwa hiyo tuta go through the process ili tuweze kuhost AGRF ya 2023 ambayo kwetu ni muhimu kwa ajili ya kuuza investment opportunities za agriculture kwenye nchi yetu ili kuweza kuattract investment local and international. Asante.
So we were here today to have an opportunity to discuss with the government regarding our strategy. We've been here working here in Tanzania for the last 5 years. We had a 5-year strategy which has come to an end. In those 5 years, we were able to reach and are working with 900,000 farmers in the highest potential producing areas of Tanzania. We're working with lots of businesses. We're able to invest, and we were really, really happy to see that for every $1 we invested, the Tanzanian business community invested $14. And that's a culture and an opportunity that we'd like to see grow. So as we go into our next strategy, we wanted to consult with the government and be very sure that the areas we have incorporated into our next strategy speak to the things that the government cares about. Our focus continues to be developing systems that make the agricultural sector grow, like seed systems, strengthening capacities. As you've seen here, we are here because we are talking about capacity. And then, of course, looking at markets and looking at sustainability of farming, because we live in climate change times. So those are really some of the things that we are concerned about. And then we wanted also to learn from this project of government on how to incorporate youth into major agricultural programs like this one, where youth remain one opportunity that we are not tapping fully on this continent. We have youth that are skilled, we have youth that want to be part of the development of our countries, and we are not incorporating them fast enough. So this was an opportunity for us to see what the government of Tanzania is doing and to learn from it. We work across a number of countries. Anything we can learn from one country and be able to share it in other countries is an opportunity for us. So thank you so much. We appreciate the time the minister has given to us to be able to show us everything that he has done and has been doing, but also to give us a sense of how he would like to work with us going forward. So thank you so much.